إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa tunaendelea na mfululizo wa mada zetu ambazo zimejikita katika mambo ya manhaj ahli sunnati wal jamaa, kuna mambo ambayo yanapelekea Muislamu kutoka katika njia ya sawasawa. Kuna vitu ambavyo Muislamu vinampelekea yeye kutoka katika njia iliyokuwa ya sawa, na vitu vingine vinakuwa ni mauruth, tumevirithi kutoka katika mila nyingine, katika wasiokuwa Waislamu, miongoni mwa Mayahudi na Manasara. Na tabia hizo zimetuganda au zimewaganda baadhi ya Waislamu kiasi ambacho Muislamu anakuwa na tabia hiyo kisha anatoka katika mstari wa sawa. Miongoni mwa akhlaq za Mayahud, akhlaqul Yahud, ambazo zimepelekea kiasi ambacho kutokumwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na kwamba wao wanamjua mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yaarifunahu kama yaarifuna abnaahu, wanamjua mtume kama vile wanavyowajua watoto wao. Lakini kuna kizuizi ambacho kilichopelekea baadhi ya watu wengine kutokuikubali haki na wengine kuipinga haki. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu ameelezea kwenye kitabu chake tabia za watu hawa kwa dhahir na pia vile vile kwa khufia, kwa kujificha, na makusudio yao katika akwali zao na matendo yao. Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu katika sifa mbalimbali. Moja katika sifa hizo ni kadhib, ni uongo. Huwezi kufikia katika malengo mabaya kama mtu wataka kuchafua kitu au kulenga katika kitu. Mara nyingi ni lazima utumie uongo, kwa sababu ukitumia ukweli moja kwa moja watu watafahamu. Na hiyo ni mbinu ambayo ilikuwa ikitumiwa na Mayahudi. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye kitabu chake, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum Hivi umewaona wale ambao wanajitakasa nafsi zao? Balillahu yuzakki man yasha, bali Allah subhanahu wa ta'ala anamtakasa yule ambaye anamtaka. Wala yudhlamuna fatila. Undhuru kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhib, tizama jinsi gani wanapomzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Wakafa bihi ithman adhima, inatosha kufanya hivyo kwamba ni dhambi iliyokuwa ya wazi. Kwa maana wale ambao walikuwa wanamzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo, Allah subhanahu wa ta'ala ametosha kuwa kusema kwamba inatosha kuwa wao hiyo ni dhambi ya wazi. Lakini pia katika mambo ambayo waliokuwepo nayo hao makafiri, kadhalika na sifa hizo zimechukuliwa na baadhi ya Waislamu kiasi ambacho zinawafanya wasiifikie ile haki, zinawafanya wasende kuifikia hiyo haki au hawataki kufikia hiyo haki kwa sababu hiyo. Sababu kubwa ambayo tuko nayo na mizozo mingi ambayo inatokea kwa watu, achilia mbali kwa wale ambao wanajiegemeza na Uislamu katika ahlul bid'a na wengineo, hata pia kwa jamii yetu sisi, kitu ambacho kinatumaliza sana sisi Waislamu, kwa wafanyabiashara, kwa watu ambao ni viongozi na sehemu zile ambazo za tukufu tukufu, ni hasad. Hasad ni kitu ambacho kinawafarikisha sana Waislamu, lianna alhasada huwa akbaru ma yufarriqu almuslimin. Hasad ni kitu ambacho kikubwa sana kinawatenganisha Waislamu, na hatari yake ni kubwa sana katika mujtama ambao tuko nao. Hizi kadhia za propaganda, kadhia za hasad ndio ambazo zinawapelekea watu wengi kuharibikiwa mambo yao na watu wengi kutokuendelea. Na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amezitakasa nyoyo zao siku zote wanasonga mbele. Ama wale ambao wamejipamba na sifa hizi za makafiri siku zote ni wenye kurudi nyuma, ima ikiwa ni wafanyabiashara, ima ikiwa viongozi mbalimbali. Maadamu mkiwa mnamuonea husda kwa sababu ni rais au kwa sababu ni waziri, basi hii sio katika tabia ya Waislamu. Hizi ni tabia, ni katika tabia ambazo za upande mwingine ambao sio kwa Uislamu. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin. Amma ba'd. Watukufu Islam, katika mambo ambayo yanatumaliza sisi Waislamu na kutokwenda mbele ni mambo ya husda na mambo ya kadhib, mambo ya ubakhili na mingineyo katika sifa mbalimbali ambazo wamesifika nazo Mayahudi. Na tukisema hasad, nini hasad? Na hili lipo sana kwa wafanya biashara, kadhalika kwa watu wenye ilmu na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku katika mali. Mambo haya yanatokea sana kwa watu wako wa karibu, ama kifamilia, ama watu ambao wanakujua, kwa sababu hawezi kufanya mtu hasad, labda anaishi Saudi Arabia, Mwarabu akujuaje wewe? Au mzungu yuko Ulaya, hawezi, isipokuwa wale watu ambao wa karibu yako na wale watu ambao wanakujua ima katika mali, basi ni lazima husda zikutambae. Na sisi tumeamrishwa kadhalika na tumefundishwa kila siku mwanadamu ajikinge na dua kwa ajili ya sije akadhurika na ain na majicho ya watu na mambo ya watu. Nini maana ya hasad?
Kwa ufupi, al-Imam au baadhi ya wanawachuoni kama Sheikh al-Islam bin Taymiyyah na wazama hizi kina Sheikh Fauzan na wengineo wamesema kwamba tamanni zawali ni'matin anil mahsud au an ghairihi. Wanaeleza kwamba maana hasad ni kutamani kuondokewa neema kwa yule ambaye mwenye kuhusudiwa. Yani mtu wewe umeruzikiwa mali, mwingine anatamani kwamba asingekuwa na mali yule mtu, kwa nini yeye ana mali, kwa nini mimi sina? Sawaun aradaha an yakuna lahu, mamoja ametaka iwe yake, au antazula wala takunu li ahad, ima iondoke na isiwe kwa mtu mwingine yote. Ndio mahasidi walivyo. Ima yeye anatamani mali ile iondoke kwako, mamoja anataka iwe yake, lakini ima pia vile vile anataka iondoke na wala isiwe kwa mwingine yoyote, kwamba nyote mkose. Hili ni jambo baya sana, na Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza katika hadithi mbalimbali. Katika hiyo anasema iyyakum walhasad, iyyakum walhasada, tahadharini tahadharini na hasad, kwa sababu fa innal hasada yaakulu alhasanat, kwa sababu hasad inakula mambo mema, kama taakulu annaru alhataba, kama vile moto unavyokula kuni, moto unavyokula kuni zilizokauka, kadhalika hivyo hivyo hasad inapelekea mtu akaharibikiwa mambo yake, kwa maana mema yake yakapotea na maisha yake yakawa ni mabaya kabisa kutokana na ile hasad aliyokuwa nayo katika roho yake. Watukufu wa Islam, mambo haya ya hasad na mambo haya ya chuki zenye husda ndani yake ni mambo ambayo yaliyopelekea mahali pabaya viumbe ambavyo vimetangulia vya zamani na vya kati vile vile. Iblis laanatullahi alayhi alimfanyia hasad Adam alayhi salatu wassalam pale Allah subhanahu wa ta'ala alipoeleza kwenye Qur'an, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis. Kumbukeni tuliposema kuwaambia malaika msujudieni Adam, wakasujudi watu wote isipokuwa Iblis ndio ambaye hakusujudi. Aba wastakbara wa kana minal kafirin, alikataa akafanya kibri akawa ni miongoni mwa watu waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia akaleta hoja nyingine kwenye baadhi ayat akasema, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, kwamba mimi siwezi kumsujudia kiumbe ambaye khalaqtani min nar, umeniumba mimi kwa moto, wa khalaqtahu min tin, na yeye umemuumba kwa udongo. Kwa hiyo mimi najiona ni bora, vipi nitasujudia kitu ambacho kimeumbwa na udongo chenye kuyayuka au kadha na kadha. Lakini pia alifanya vile kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine inaeleza kwamba Allah amemuumba kwa mkono wake. Kwa sharafu ya mwanadamu asili yake ni kwamba ameumbwa kwa mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amechukua udongo akaupulizia akatoka Adam alayhi salatu wassalam, kama Qur'ani inavyoeleza. Kwa hiyo utakuta mwanadamu ni kiumbe takatifu kutokana na baba yake Adam alayhi salatu wassalam, na ndiyo maana wale malaika wote wakaambiwa wamsujudie Nabii Adam alayhi salatu wassalam, lakini wote wakatii amri Allah isipokuwa Iblis, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Alikataa akafanya kibri, akawa ni miongoni mwa watu wenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ni kitu gani ambacho kilichompelekea yeye Iblis asimsujudie? Hasad. Alimuhusudu Adam alayhi salatu wassalam. Kadhalika ukisoma ayat utaona kwamba Mayahudi pia vile vile walimfanyia hasad Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Kadhalika makafiri wanawahusudu Waislamu, na ndiyo maana wanafanya vitimbwi vingi katika kupora mali za Waislamu, kuwaonea Waislamu, kuwachonganisha Waislamu, kuwafarikisha Waislamu kwa mbinu mbalimbali ambazo wanazitumia wao wenyewe, ima kuweka mamluk kwa ajili ya kuwafarikisha watu ndani ya safu, ima kutumia pesa na kutumia vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwafarikisha Waislamu wasiwe kitu kimoja. Ndugu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwenye Qur'an, wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu biamrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Asema wadda kathirun min ahli alkitab, wengi katika watu waliopewa kitabu wanatamani kwamba nyinyi lau yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim, wanatamani yani mrudi baada ya kuamini kwenu kuwa nyinyi ni makafiri kama wao, lakini ni hasad kutoka katika nafsi zao baada ya kupambanukiwa wao haki, min ba'di ma tabayyana lahumul haq, baada ya kujua ukweli kwamba dini ya Kiislamu ndiyo dini ya kweli, lakini wakatamani muwe makafiri kama walivyokuwa makafiri wao. Fa'fu wasfahu hatta yati Allahu biamri inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hiyo ndiyo hali ya Mayahudi kutamani kwamba nyinyi Waislamu msifuate Uislamu wenu, muwe makafiri kama vile walivyokuwa wao. Lakini ni kitu gani? Kwa sababu ya husda. Wao washaharibikiwa tayari, mambo yao yameharibika, basi wao wanataka na wenzao pia mambo yao yawaharibikie. Kwa hiyo sifa hizi zimeshikwa na wafanyabiashara, kadhalika wameshikwa na watu ambao wanajinasibisha na dini na ilmu, wanawahusudu watu wengine kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha nayo. Watukufu wa Islam, ibadallah, jambo hili la hasad limepelekea Habil kumuua Qabil. Habil na Qabil hawa ni watoto wa Adam alayhi salatu wassalam, na kipindi kile Adam amepewa Hawa kama mke wake, aishi naye kama mke wake. Ikawa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika tumbo la Hawa kuzaa, asubuhi anamzaa mke na mume, anazaa mapacha mke na mume. Kadhalika ikifika siku ya pili ama jioni anazaa mke na mume. Yule mke wa asubuhi anaolewa na mume wa jioni, na yule mume wa jioni anamuoa mke wa asubuhi. Sasa huyu Habil akazaliwa na mwanamke pacha wake, lakini yule pacha wake alikuwa ni mzuri zaidi kuliko yule wa jioni. Ilikuwa ni mwanamke alizaliwa naye ni wadhia, ni mzuri, hasana, ni binti mzuri kuliko yule wa jioni alikuwa ni damima, ni mwanamke mbaya. Kwa hiyo akasema, bwana, mimi nitamuoa huyu ndugu yangu ambaye nimetoka naye katika tumbo moja hii asubuhi, lakini huyu wa jioni kaa naye wewe. Kwa hiyo akavunja ule utaratibu Allah subhanahu wa ta'ala. Wakamfuata Nabii Adam, wakaenda akamtaka fatwa na kumuuliza. Nabii Adam akawaambia, toweni sadaka kama mwataka jambo hilo, toweni sadaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye atakubaliwa sadaka yake basi amchukue huyo binti, na yule ambaye hatakubaliwa basi atachukua huyo mwingine. Basi Habil akatoa zaru, tembe tembe za nafaka, kama ni maharage au mahindi. Almuhim, hatuwezi kuthibitisha kwamba ni mahindi au ni maharage, lakini jinsia hiyo alitoa. Mwenzake akaenda akatoa kabsh, akaenda akatoa kondoo. Kondoo ni kitu cha thamani. Alipotoa kondoo, Allah subhanahu wa ta'ala akamkubalia yule mwenye kondoo, akamwacha mwenye nafaka, kuonyesha pia Ukitaka kutoa sadaka, toa ile ambayo ni nzuri, sio ujitolee tu hivi hivi. Toa kitu ambacho cha maana, toa kitu ambacho ni cha maana, kitu kizuri cha thamani, kama vile mnyama. Na tushaeleza katika hotuba zetu za nyuma kwamba mara nyingi mtu ukijitolea, ukiamua kuchinja kwa ajili Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakufungulia mambo yako na anakukubalia mambo yako. Mtu aweza akakaa mwaka mzima huchinja hata kijimbuzi cha 70,000 au kijikondoo, wakati na mambo yako yenda vibaya, lakini wewe uchinji, ujitathmini. Kwa hiyo mwanadamu wakati mwingine wanatakikana ujitathmini kwa kuchinja mnyama kwa ajili ya kutoa sadaka, ili mambo yako yawe vizuri, uwape mafakiri na watu ambao wanahitaji, na wewe mwenyewe pia ule. Na hayo yameelezwa kwenye Qur'an, haya yalikuwa ni maelezo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye kitabu chake, watlu alaihim naba ibnai adam bilhaqi, wasomee hao habari za watoto wa Nabii Adam kwa ukweli kabisa, kwa ubainifu. Idh qarraba qurbanan, walipotoa sadaka, fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, akakubaliwa mmoja wao lakini mwingine hakukubaliwa. Mmoja wao akakubaliwa, ambao ni huyo Qabil. Huyu Habil akukubaliwa. Pale ambapo akukubaliwa akasema la aqtulannaka, nitakuua. Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika hapana vingine Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali sadaka kwa wale mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. La in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulaka, ukiinua mkono wako kwa ajili ya kuniua mimi, mimi siwezi kuutoa mkono kwa ajili ya kukuua wewe. Inni akhafu Allah rabbal alamin, kwa sababu mimi ninamuogopa Allah Bwana wa viumbe wote. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u dhalimin, hakika mimi nataka dhambi zangu na dhambi zako ziwe pamoja, ili uwe katika watu wa motoni na uwe miongoni mwa watu wenye kudhulumu nafsi zao. Mimi ukinionyesha mkono kutaka kuniua kwa sababu ya huyu mwanamke, wewe niue, lakini mimi nataka dhambi zangu mimi na zako zikusanyike, alafu utakuwa mtu wa motoni na utakuwa vile vile ni katika watu wenye kujidhulumu nafsi yake. Fatawat lahu nafsuhu qatla akhi, akainua mkono akamuua ndugu yake. Faqatalahu fa asbaha min alkhasirin, akamuua akawa ni miongoni mwa watu waliokula hasara. Akawa anajuta, ndugu yake ashamuua, atamfanya nini ndugu yake? Hana la kumfanya. Akawa anajuta, akawa utaratibu wa kuzikana hakuna, hajui atamfanya nini. Ikawa iko pale tumeshafariki, lakini hajui utaratibu wa kumfanya. Allah subhanahu wa ta'ala, faba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ard liyuriyahu kaifa yuwari sawat akhihi. Allah subhanahu wa ta'ala akampeleka kunguru. Huyu kunguru huyu akapelekwa ili amuonyeshe jinsi gani ya kumzika ndugu yake, kwa sababu anasema ajastu an akuna mithla hadha alghurab. Kunguru alipopelekwa akamuua kunguru mwenzake, akafukia chini, akamchukua yule kunguru akamtia ndani ya ardhi. Mwanadamu akajifundisha kutoka kwa kunguru kwamba mbona huyu kunguru kamfukia yule mwenzake, na yeye pale pale akapata somo kwamba afukie chini amzike ndugu yake, kwa maana kunguru alikuwepo kabla ya mwanadamu, kabla ya mwanadamu. Kisha Bwana akasema ajastu an akuna mithla hadha alghurab, nimeshindwa kuwa mfano wa huyu ghurab. Fauari sawat akhi fa asbaha minan nadimin, akamwambia nimeshindwa kuwa mfano wa huyu kunguru ili nimzike ndugu yangu, lakini akawa ni katika watu ambao wenye kujuta. Akawa anajuta kwa kitendo kile ambacho alichokifanya. Lakini kwa nini alimuua ile ndugu yako? Ndio mahalu shahid, tunatafuta mahalu shahid. Alimuua ile ndugu yake kwa sababu ya husda, kumuona kwamba yule ndugu yake yeye kapata mke mzuri. Wewe kwa nini kapata mke mzuri na mimi sijapata mke mzuri?
Husda ndio imeanzia hapo. Ndio hivyo hivyo mtu, kwa nini yule ana mali na mimi sina mali? Tutumie mbinu za kumuua. Kwa nini yule kadha na mimi hivi? Tutumie mbinu fulani. Kwa nini yule kafanikiwa, kwa nini mimi sijafanikiwa? Kwa nini yule ana nini na mimi nina nini? Tutumie mbinu fulani. Na ndiyo maana utakuta kwamba baadhi ya mambo yetu mazuri, marakizi zetu nzuri mbalimbali, kuna baadhi ya watu wengine wanazibeza, wanazionea husda, lakini wao hawana wanachokifanya, hawana wanachokifanya chochote, hawana matunda yoyote, hawana mafanikio yoyote, lakini wanalenga katika sehemu ambazo watu wamefanikiwa na wamepiga hatua kwenda mbali zaidi. Na hii tabia sio katika tabia nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala amelikemea jambo hili. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala kisha akaendelea akasema, min ajli dhalika katabna ala bani Israil, kwa sababu ya huyu kumuua ndugu yake tumewaandikia bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsi, kwamba yoyote atakayeiua nafsi ya mtu mwingine, au fasadin fil ard, au akafanya ufisadi katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jami'an, hakika hapana vingine ni kama vile umeua nafsi zote. Kwa yoyote yule ambaye atakayeiua nafsi moja, hukumu yake ni kama vile ameua nafsi zote. Waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'an walaqad ja'atuhum rusuluna bilbayinat thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. Kwa hiyo watukufu Islam, katika visa kama hivi na haya ambayo nimeyataja, haya ni mambo ambayo ndiyo ambayo yanaleta ufisadi mkubwa katika ardhi. Leo kuna watu labda wako katika mambo yao ya madaraka, wengine wanafikiria lini nitakuja kuwa rais, lini nitakuja kuwa kiongozi mkuu. Kwa hiyo anatumia mbinu yoyote katika kufanikisha na kufikia lengo lake, hata kama ni kwa madhambi. Na ndio maana utakuta labda viongozi wakubwa wanalindwa sana, wanalindwa sana kuhakikisha hakuna mtu ambaye anakurubia pale kwa ajili ya kupora yale madaraka ambayo yuko nayo. Lakini katika vitu ambavyo pia watu wanaona husda sana ni watu ambao wanasoma dini yao ya Kiislamu, au katika maulama wakubwa kadhalika, wao wenyewe pia wanaoneana husda, huyu anamuonea huyu na huyu anamuonea huyu. Tukifika katika hali hiyo, basi ni lazima upomoke, na yule ambaye hana tabia hiyo ni lazima aje juu. Hiyo ni kawaida, ndio ulimwengu ulivyo, ndio mambo yalivyo katika dunia. Ikiwa wewe una tabia ya kufanya husda kwa wengineo katika biashara, katika mali, siku zote wewe utakuwa waishia kuuza nyanya tu. Nyanya zenyewe hazipigi hatua, kila siku kijibao hicho cho kimoja, kwa sababu ya husda, ya kumuonea husda mwenzako mwenye mabao matano, mabao sita ya nyanya, na anafungasha magari kwa magari kutoka Lushoto analeta hapo. Lakini kwa sababu ya tabia yako husda, wewe kuonea watu husda, utaishia hapo hapo. Na hayo hayo yanapatikana kwa watu ambao wanafanya labda biashara mbalimbali za magari na hata bodaboda za baskeli, atilia bodaboda za pikipiki, za baskeli. Wao kwa wao kuna wengine wanaoneana husda kwamba huyu ana abiria wengi, mimi sina wengi. Kadhalika wa pikipiki, na hivyo hivyo wa magari na kadhalika. Dunia ndio iko hivyo, na ndio maana wengi katika sisi hatuwezi kufanikiwa kwa sababu ya husda na chuki ambazo ziko katika nyoyo zenu. Moyo wako ukiwa safi, ukiwa mkunjufu, wallahi wa billah, kila siku wewe utakuwa ni mtu wa mafanikio. Wapendelee watu mambo ya kheri, na wewe vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atakupa kheri nyingi. Lakini usipofanya kheri, matokeo yake ni majuto makubwa, kama vile alivyojuta mwana wa Adam kwa kumuua ndugu yake. Kamuua ndugu yake, amekata udugu, ndugu mmoja, baba mmoja, mama mmoja, kisha wamuua kwa sababu ana mke mzuri. Uzuri si unakwisha? Au yeye anapata sehemu gani na unapata sehemu gani? Nyote mnapata sehemu moja, lakini ni ile tamaa ya mwanadamu. Mwanadamu siku zote anakuwa na tamaa.
Na ile tamaa ndio ambayo inamuingiza katika sehemu mbaya sana. Matokeo yake atabaki ni mwenye kudhalilika kwa sababu ya husda na chuki ambazo mwanadamu anajifungana nazo katika nyoyo. Jambo hili sasa linaweza kumpelekea mwanadamu akatoka katika mstari wa sawasawa kwa sababu ya vitu kama hivi. Na haya yametokea, na mifano tunayo mingi ambayo tunaweza tukaipiga, lakini kutokana na wakati hatuwezi kutoa mifano hiyo. Lakini wapo katika wanawachuoni wakubwa waliowafanyia husda baadhi ya wanawachuoni wengine wakapotea, na hilo lilitoka katika zama ya Sheikhul Islam bin Taymiyyah na kuja nyuma vile vile katika kipindi cha al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kipindi chake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, katika kipindi chake kulikuwepo na wanawachuoni 40, wanawachuoni 40 katika zama zake. Sio wanawachuoni wa kubabaisha, ni maulama aima wa Kiislamu wakina Ibn Daqiq al-Eid. Hao ni katika wanawachuoni wa usulul fiqh, wanawachuoni wa kifiqh, na wengineo katika wanawachuoni wa aqida na wanawachuoni wa hadith katika zama za Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Lakini wote aliwafunika Ibn Taymiyyah. Leo tukikaa tumtaja Ibn Taymiyyah, lakini wale wakina Subuki ambao al-Imamu Ibn Taymiyyah alikuwa akinukulu baadhi ya mambo kutoka kwao kama kwa al-Imamu As-Subuki, lakini Subuki huwezi kumsikia kwa sababu alikuwa akimfanyia husda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na yeye alikuwa na ilmu nyingi zaidi kuliko Ibn Taymiyyah katika baadhi ya mambo, katika baadhi ya masail, na wengine wengi ambao kwa leo hatuwezi kuwataja. Lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah jina lake ni lenye kutajwa kwa sababu moyo wake ulikuwa uko wazi, moyo wake yeye ulikuwa uko safi kwa wanawachuoni wenzake, na alikuwa yeye anazungumza kwa ikhlas. Wakati mwingine ikhlas ndio ambayo inamtangaza mtu, lakini wakati mwingine ikiwa huna ikhlas, hata kama unaishi katika miji mikuu, hata kama unaishi Lagos, unaishi Nairobi, unaishi Dar es Salaam, na mwenzako yuko huko ndani kabisa huko, lakini kwa ile ikhlasi yake na utukufu wake ikawa watu wanatoka katika miji mikuu na miji mbalimbali, kutoka Nairobi, kutoka Lagos, kutoka wapi, Copenhagen, kila mahali wanakwenda huko kijijini kumfuata huyo shekhe au huyo alim au mtu fulani, kwa sababu ya ikhlasi yake na kwa sababu ya moyo wake na juhudi yake kwa kumtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe ambao uko ndani ya mji, watu wasikupatilize kwa ujinga wako uliokuwa nayo na husda zako na chuki zako ambazo wewe unaendelea nazo. Watukufu wa Islam, mada hizi ni mada muhimu sana. Mambo haya ni mambo muhimu sana, kwa sababu Waislamu wengi wanafarikiana, wanagombana, wanachukiana, hakuna kitu kingine, ni kwa sababu ya husda. Kwa nini yule ana vile na kwa nini huyu hana? Kwa nini yule vile? Kwa nini? Ukisasema kwa nini, khalas, wewe unatakikana upigiwe takbira 4 za kuzikwa, takbira 4 za kuzikwa ukiwa na tabia hii. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salat.